Kwamba halmashauri zenye vyanzo vidogo vya mapato iweze kuwa inawapa fedha nyingi kuliko ambazo zinatengwa kulinganisha na halmashauri zingine. Na swali langu la pili ni kwa nini serikali isitumie vigezo vya ukubwa wa eneo ili kuhakikisha kwamba inatoa fedha kulingana na kipaumbele, kulingana na ukubwa wa eneo husika kuliko wanafanya sasa hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na vyanzo ambavyo halmashauri wanakusanya kwa mapato ya ndani vinatofautiana kati ya halmashauri moja na nyingine, na hoja ya Mheshimiwa mbunge kwamba zile halmashauri zinazopata mapato kidogo ya ndani zipewe fedha zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili linakwenda kuzingatia pia, mara nyingi ukiziona halmashauri hizi zenye mapato madogo ni halmashauri pia ambazo zina population ndogo, lakini pia zina shughuli za kibiashara ndogo zaidi ukilinganisha na halmashauri zenye mapato makubwa, kwa sababu mapato yanatokana na shughuli za kiuchumi katika halmashauri husika. Kwa hivyo utaratibu wa kupeleka fedha unazingatia pia population ya eneo husika, lakini pia na shughuli zile, kwa mfano miradi ya kimkakati ambayo itakuwa kuwekezwa kwenye maeneo husika. Lakini tutaendelea kufanya tathmini kuona uwezekano sasa wa kuongeza zaidi package ya fedha za maendeleo kwa halmashauri zenye mapato madogo ukilinganishwa halmashauri zenye mapato makubwa. Lakini kuhusiana na kuzingatia ukubwa wa eneo la kijiografia, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili linategemeana na ukubwa lakini pia population, kwa sababu fedha za maendeleo zinapelekwa kwa ajili ya kusaidia wananchi. Kuna halmashauri ambazo ni kubwa sana, zina maeneo ya hifadhi za misitu na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia tu ukubwa wa jiografia utapeleka fedha nyingi eneo ambalo lina population ndogo, kwa sababu tuna ukubwa mkubwa wa jiografia. Kwa hiyo tunazingatia yote, ukubwa, population, lakini pia na shughuli zingine za kimaendeleo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mzava, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa serikali